Bwana Yesu na asifiwe. Karibu sana kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Tuendelee kufahamu maarifa mbalimbali ya kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na leo imempendeza Mungu tuyafahamu mambo 6 ya kufanya ikiwa hali yako ya maombi sio nzuri na unashindwa kabisa kumwomba Mungu inavyotakiwa. Watu wengi wamekuwa wakinitumia meseji, wengi wamekuwa wakiwasiliana nami, wanashindwa kabisa kuomba. Na awali walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, walikuwa na uwezo wa kuhisi uwepo wa Mungu, walikuwa wanawiwa ndani yao kuomba kabisa kwa mzigo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wamekuwa wakipoteza kabisa hii hali. Na sio jambo la kawaida, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza sasa hivi, hili ni jambo la kiroho kabisa. Hiki ni kipindi ambacho adui anafanya kazi kwa nguvu kubwa sana sana. Kwa hiyo ni lazima ukae mguu sawa katika hali yako ya kiroho pia. Kwa hiyo imempendeza Mungu, natumaini hata wewe itakusaidia jambo hili. Mambo 6 ya kufanya ikiwa hali yako ya maombi sio nzuri na unashindwa kabisa kumuomba Mungu kwa namna inavyotakiwa. Jambo la kwanza, hakikisha unaanza kwa kuomba toba ili Mungu akusamehe. Ndio, omba toba ili Mungu akusamehe kwa kushindwa kuomba. Na swali unaloweza kuuliza ni, nataka kujua ikiwa kutokumuomba Mungu ni dhambi. Nabii Samueli kuna wakati aliongea na watu wake, alisema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Samueli alisema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, iwe ni kwa kutokuwaombea wengine au kutokujiombea wewe. Kutokuomba ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha kujiombea wewe ama kuombea wengine. Usipofanya hivyo ni dhambi kubwa sana. Kutokumwomba Mungu sio udhaifu, bali ni dhambi. Udhaifu katika maombi ni kule kutokujua jinsi ipasavyo, na ndio maana imeandikwa kwenye Warumi sura ya 8. Twende vizuri kabisa. Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Unaona? Kwa hiyo kutokumwomba Mungu sio udhaifu, ni dhambi, kwa sababu udhaifu katika maombi ni kutokujua jinsi ikupasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kufuatana na Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4, dhambi ni uasi au ni kwenda kinyume cha maelekezo ya Mungu. Yaani kuomba ni agizo na mwaliko kutoka kwa Mungu mwenyewe ili upate kuongea naye. Sasa kutokumuomba ni kukataa mwaliko huo, na ni sawa na kukataa kutii agizo la Mungu. Kwa hiyo kutubu ili usamehewe kwa kutokumuomba ni jambo la muhimu sana. Mungu akusamehe sana na kurudisha ndani yako hamu ya kuomba. Mungu akusaidie kama hili ni tatizo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza, tumezungumzia kuomba toba ili Mungu akusamehe. Lakini jambo la pili, ondoa hali ya kujihukumu moyoni mwako. Ondoa hali ya kujihukumu moyoni mwako. Unajua kujihukumu moyoni mwako kuna kuondolea ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kuomba. Biblia inasema hivi kwenye Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 na wa 22, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake. Unaona, huu ni mstari ambao unamhusu yule anayeshindwa kuomba au kwa sababu anadhani ya kuwa hata baada ya kutubu Mungu hajamsamehe. Elewa vizuri, kama umeshindwa kujisamehe kwa sababu ya kosa au ameshindwa kujisamehe pia kwa sababu ya kosa alilomkosea Mungu, hata kama amelitubia kosa hilo au anajisikia vibaya moyoni kwa kuwa wale wanaomzunguka hawaonyeshi hali ya kumsamehe kwa kosa alilolifanya, basi anafikiri na Mungu naye hajamsamehe hata kama ametubu. Hapana, hatuendi hivyo, mtu wa Mungu. Amini ya kwamba Mungu hasemi uongo. Ukitubu dhambi zako huwa anakusamehe kabisa na kuifuta hiyo dhambi. Hii ni sawa na kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18. Ukipata muda naomba usome, hatuna muda sana hapa, lakini pia Isaya 43 mstari wa 25 pamoja na Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Mungu anasema hivi kwako: nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie, maana nimekukomboa. Kwenye Isaya 44 mstari wa 22. Hilo ni jambo la pili tumelizungumza, ondoa hali ya kujihukumu moyoni mwako. Lakini jambo la tatu, funga katika nafsi yako. Naomba tusome kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi aliyasema hayo alipokuwa anatafuta utatuzi wa yeye kushindwa kuomba kama alivyokuwa anaomba huko nyuma. Daudi alisema kufunga katika nafsi yake kulisaidia kurejesha tena maombi kifuani mwake. Na wewe unaweza ukatumia mbinu hii.
Itakusaidia sana ili kurudisha tena uwezo wako wa kuomba. Tumekuwa na ratiba ya kufunga kama madhabahu ya siri za Biblia kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ikikupendeza, nambari yetu ya simu inapatikana hapo, unaweza ukashiriki na sisi, mtu wa Mungu. Fahamu ya kwamba kuna tofauti kati ya kufunga katika mwili na kule kufunga kwenye nafsi. Elewa hili jambo, mtu wa Mungu. Kufunga katika mwili maana yake kuunyima mwili mahitaji yake muhimu kama vile chakula, maji na hata usingizi. Lakini kufunga katika nafsi maana yake ni kuinyima nafsi yako mahitaji yake muhimu yanayopatikana kwa njia ya macho pamoja na masikio. Lakini ikiwa ni kufunga katika mwili au katika nafsi, ni muhimu uongozwe na Roho Mtakatifu sawasawa na neno la Biblia linavyosema. Kwa hiyo kufunga katika nafasi kunatokea mtu anapofanya maamuzi ya makusudi kwa msukumo wa Roho Mtakatifu moyoni mwake. Nielewe vizuri, ili kujitenga na kukaa katika utulivu mahali ambapo hakuna usumbufu juu ya macho yake na hata masikio yake pia. Ukifanya hivi, tarajia kabisa maombi kurudi kifuani mwako, sawa na Zaburi 35 mstari wa 15. Tunakuombea ili Mungu azidi kukufundisha na kukuongoza katika kufanya maombi ya kufunga yenye faida. Hilo ni jambo la tatu, mtu wa Mungu. Jambo la nne ni kufanya maamuzi thabiti moyoni mwako, yani kuwa utakuwa muombaji. Fahamu hili ya kwamba kufanya maombi ni maamuzi kwanza kabla hakijawa kitendo. Kufanya maombi ni jambo la moyoni kwanza kabla halijawa jambo la mdomoni. Ikiwa huna maamuzi thabiti moyoni mwako ya kuwa muombaji, hii ina maana kwamba hata kuomba kwako kutakuwa kwa matatizo sana. Mungu anasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unajua neno hili ikiwa linatuonyesha kwamba Mungu anataka tujue ya kwamba kuomba au kutokuomba ni hiari na maamuzi ya mtu. Naomba nirudie hili neno. Neno ikiwa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ili neno ikiwa watu wangu walioitwa. Sasa tukianza na neno ikiwa, linaonyesha kitu kikubwa sana. Linaonyesha kwamba Mungu anataka tujue ya kwamba kuomba au kutokuomba ni hiari na maamuzi ya mtu. Tunakuombea Mungu akusaidie sana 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 ili maamuzi yako ya kuomba yawe thabiti na yasiyumbeyumbe, ili uweze kuwa muombaji kwa kadiri Roho wake atakavyokuwa anakuongoza. Jambo la tano, je, unasikia kusita moyoni mwako kila unapotaka kuomba? Lakini pia inawezekana husikii kusita kuomba mambo yote, ila kuna mambo fulani fulani tu ambayo unayasikia kusita moyoni mwako kuyaombea. Ukitaka kulishinda tatizo hili la kusita sita kuomba ambalo linakufanya unashindwa kabisa kuomba, basi hakikisha jambo hili, tafuta ufumbuzi wa hali hiyo ya kusita kuomba, na baada ya hapo naamini utaweza kabisa kuomba. Unajua maisha ya Ibrahim yanatupa jibu tunaposoma jambo alilolifanya akisubiri kumpata mtoto wake Isaka. Biblia inatuambia kitu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na wa 21, mistari hii miwili Biblia inasema kwamba lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Unaona, kumbuka jambo hili. Kusita kuomba kunatokana na hali ya kutokuamini moyoni mwa mtu anayetaka kuomba. Hakikisha unalikumbuka hili. Una uzito wa kuomba, hujisikii kuomba, umekata tamaa na maombi, ujue kabisa ya kwamba hii hali inatokana na hali ya kutokuamini moyoni mwako wewe ambaye unatakiwa kuomba. Ukishinda tatizo la kutokuamini, utashinda pia tatizo la kusita kuomba. Na tatizo la kutokuamini unalishinda kwa kulitafakari neno la Biblia lililo na ahadi ya Mungu juu ya lile unalotaka kuliombea. Tafakari hilo neno hadi ahadi hiyo igeuke picha na uione moyoni mwako. Unajua kutokuamini ni matokeo ya kutokuwa na uhakika kama Mungu atakupa au hakupi, hasa hilo ambalo unaliombea. Hii ni kufuatana na kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, lakini pia Waebrania 11 mstari wa kwanza. Sawa, hilo ni jambo la tano, lakini jambo la sita ambalo tunalitazama kwa siku ya leo, umepita au unapita kwenye tabu maishani mwako kiasi kwamba huwezi kuomba kwa sababu nafsi yako imekataa kufarijika. Daudi, nikupe historia kwa ufupi. Daudi aliwahi kukumbana na tatizo kama hili, maana anatuambia hivi kwenye maandiko matakatifu: siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Ulizishika kope za macho yangu zisifumbike, naliona mashaka nisiweze kunena. Kitabu cha Zaburi 77 Mstari wa 2 mpaka wa 4. Unajua ni wazi kabisa kwamba tabu alizokuwa anapitia Daudi ziliumiza nafsi yake, na nafsi yake pia ilikataa kabisa kufarijika, na mwisho wake alishindwa kuomba. Wewe sio wa kwanza kabisa, huenda na wewe unapitia hali kama hii. Jitahidi kufanya kama Daudi katika kutafuta mzizi wa hilo tatizo, na wewe utatatua tatizo kama hilo ikiwa unalo. Daudi alifanyaje? Daudi alikuwa anafanya mambo mawili makubwa, nikufahamishe hili. Alikuwa anafanya mambo mawili tu, na hii ilikuwa kila akikumbwa na hali kama hiyo. Itakusaidia hii, mtu wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo alikuwa analifanya Daudi, alitafakari matendo makuu ya Mungu aliyowahi kufanyiwa au aliyowahi kusikia Mungu kayafanya. Lakini jambo la pili, aliisemesha nafsi yake juu ya matendo makuu ya Mungu na juu ya ahadi za Mungu. Unaweza ukasoma haya maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 77 mstari wa 10 mpaka wa 12, lakini pia Zaburi 42 mstari wa 5 pamoja na wa 6. Kwa kuwa tabu zinaweza zikaifanya nafsi ipoteze kabisa imani yake kwa Mungu, basi hakikisha unachukua hatua ya kuilazimisha nafsi yako kutafakari matendo makuu ya Mungu na ahadi zake. Mwanzoni inaweza ikawa ngumu, nielewe hivi, mwanzoni inaweza ikawa ngumu, usikate tamaa kabisa. Inaweza ikawa ngumu nafsi yako kufarijika, lakini ukiendelea hivyo kwa siku kadhaa, naamini kabisa nafsi itafarijika na wewe utapata uhuru wa kuomba uliokuwa umeupoteza. Kumbuka jambo hili, neno la Mungu lina uwezo wa kuiponya nafsi iliyoumizwa, na hata madhabahu ya siri za Biblia inakuombea ili Bwana Yesu aendelee kukutunza. Naomba kwa leo tuishie hapo, na Mungu akusaidie sana kuzifuata hizi hatua, maana ndo zitakuwa sababu ya kurejesha nguvu ya maombi ndani yako, hasa kwa wewe ambaye umekata tamaa ya kuomba, unashindwa kuomba, huwezi kuomba. Mungu anakwenda kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako ya kiroho. Hii itakusaidia sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, iwe rahisi kila tunapokuwekea mafundisho haya ya neno la Mungu yanakuwa yanakufikia moja kwa moja. Umebarikiwa na Bwana Yesu.